Mkoa wa Kagera na sasa ni mkoani Kigoma. Na hivi ndivyo Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, mgombea wa kiti cha urais kupitia Chama cha Mapinduzi, anavyopokelewa ndani ya mikoa ya kanda ya Magharibi, akianzia wilayani Kakonko, Kibondo, Kasulu na baadaye wilayani Buhigwe. Mgombea kiti cha urais Dr. John Pombe Magufuli kupitia Chama cha Mapinduzi kuelekea mkoani Kigoma, na hivi ndivyo anavyopokewa wilayani hapa Kasulu. Lakini changamoto kubwa ambayo ilani ya Chama cha Mapinduzi imeweka nguvu ni kuhakikisha changamoto ya barabara ya kutoka wilayani Kakonko mpaka hapa wilayani Kasulu inakamilika kwa haraka, na pengine ndio itakuwa kipaumbele cha ilani hii kwa miaka 5 mingine ijayo, endapo Dr. John Pombe Magufuli atapata ridhaa ya kuongoza Watanzania.
Ninafahamu kazi kubwa zilizofanywa na wabunge wa Kigoma waliotangulia, walivyokuwa wakitetea maslahi ya Kigoma. Tukaanza kutengeneza barabara ya kutoka Kigoma mpaka Uvinza ilituunganisha na Tabora. Watu wa Kigoma, nilipochaguliwa kuwa rais, uliniambia hii barabara sio ya maana sana kwetu, barabara tunataka ya kutoka huko na kutuunganisha Mwanza, kwa sababu mahitaji yetu tunayatoa Mwanza. Nikasema hauna tatizo, na ndiyo maana sasa hii ndoto tunaimaliza. Tulianza na kilomita 50 kutoka mpakani mwa Biharamulo Nyakanazi kuja Kakonko. Kuna kandarasi tumeweka kutoka Kakonko mpaka yote kilomita zote, tukaongeza na kilomita zingine 68 za kwenda Manyovu, ili mtu anayetaka kufanya biashara kwenda Burundi asikanyage vumbi, apite kwenye lami. Mtu anayetoka hapa anataka kwenda Tabora, Dar es Salaam, asikanyage vumbi. Mtu anayetoka hapa anataka kwenda Mwanza, anataka kwenda Uganda, asikanyage vumbi. Tumetenga bilioni 402, zote zinalala mkoa wa Kigoma. Kigoma oye!
Nikiripoti kutoka hapa wilayani Kasulu mkoani Kigoma, ni mimi Doto Kadoshi, EATV saa 1.